Yes, bana, ni muda mrefu sana tujapata nafasi ya kupiga story na Hamisi BSS, moja kati ya vijana ambao pia walitoka kwenye mashindano ya Bongo Star Search, lakini pia amejitafuta kwa namna yake. By the way, hivi karibuni pia tuliona clip yake ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha akipiga gitaa akiwa na warembo wa kizungu. Tukaona sio kesi tumtafute Hamisi tuweze kupiga naye story. Kuna vitu vingi sana behind, pengine mimi na wewe tulikuwa tuvijui, ukimya wake so far na vitu kama hivyo. Hamisi, inakuwaje?
Fresh.
Busy sana mzee wangu. Kwanza kitu gani kimekufanya mzee wangu ukue kimya kiasi hiki? Umekuja kuibuka tu baada ya ile clip yako kwenda viral.
Kwanza mimi niliacha hata kufanyaga hizi interviews, kwa sifanyi interview, nimekaa tu na nilikuwa nishakata tamaa kabisa huko mtaani.
Sema.
Kabisa.
Kwa nini?
Kaona da, mimi kwenye muziki mbona siendi, sisapotiwi, watu hawanishiki mkono, vitu kama hivyo. Unajaribu kuomba misaada. Nikawa nimekata tamaa, niko zangu tu huko Kigamboni nafanya shughuli zangu za uvuvi. Kwa kaona basi tena. Kwa hiyo ile ya bichi ikawa imetokea tu, tukaimba. Mimi nilifanya tu kama furaha tu basi, kwa sababu unajua tena ukiwa mtu wa bichi bichi na wazungu kwa unaona wale vitu kama hivyo, lakini kwa shakata zangu tamaa.
Okay,
Na?
Umeingia kwenye mambo ya uvuvi ama?
Eh, mambo ya uvuvi.
Uvuvi wa samaki.
Samaki kule feri ya.
Okay. Unafanya feri?
Eh, feri pale Kigamboni, kuna maboti pale, kuna shughuli za uvuvi zinaendelea pale Kigamboni ya.
Ndio biashara yako kubwa kabisa sasa hivi, si ndio?
Ya, kwa sasa hivi ndo nafanya huko.
Okay, so muziki vipi sasa?
Muziki brother, hatujapata support kwa sababu hatujapata kushika mikono, tunapambana wenyewe. Unajua mimi sina uwezo wa kwenda kujilipia vitu fulani ambavyo mahitaji, utafanya video, utaenda kurekodi, utafanya hivi, lakini hauwezi. Kwa hiyo unabaki tu unaona bora ufanye mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Lakini unaendelea kujifunza muziki au muziki umestop?
Muziki nimeendelea kujifunza na ninaendelea na wakati mwingine pia inatokea kwamba unaona bora tu uache, kwa sababu tangu tumetoka huko tulikuwahi kutoka bado tujapata ile pa kushikwa mkono ya, kwa hiyo.
Okay, imesambaa clip yako ukiwa unapiga gitaa, unaimba, imewavutia wengi sana the way unavyoweza kutengeneza. Nimeona baadhi ya nyimbo umemix na nyimbo za zamani. Nyimbo ya nani ile?
Ya Adimadi, wewe ni wewe.
Yeah, Adimadi, wewe, yes. Umeonyesha kipaji au talanta kubwa sana kumix, alafu umetengeneza kama melody yako, umepiga gitaa mwenyewe na watu wameonyesha support kupost clip yako na nini.
Sawa sawa.
Huenda ikawa ndo nguvu ya kukurudisha tena kwenye muziki kwa sababu ulikata tamaa.
Kwanza mimi sijaamini, kakaangu Roja ndo mtu wa kwanza kunipigia simu. Anipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko feri huku. Unafanya niko feri, unafanya nini tena? Nikamwambia mimi niko zangu baharini huku na mambo nafanya. Anambia kwani siku hizi unavua? Kwani kabidi muhadisia, anambia hivi umeingia mtandaoni sasa hata simu yenyewe kwa haina hata MB.
Oh.
Maana hata kununua MB uwezo sina, unajua kila siku kulipia hayo mabando, wanaweza watu wakubwa kina Roja ndo wanaweza mambo yao. Kwa hiyo sasa uwezo sina, na akaniambia kopa hapo na nitakutumia hapo. Brother yangu akanisaidia, akaniwekea salio, nikaweza kuingia mtandaoni, ndo nikaona kama nipostiwa na DJ FETTY, ndo mtu wa kwanza ambaye dada yangu namshukuru sana kwa kunisaidia, kwa sababu amekuwa pia na support vijana tofauti tofauti. Ameniposti, lakini pia nikaona mheshimiwa mbunge wa Morogoro Mashariki, Mheshimiwa Babu Tale akaniposti. Kwa ile furaha yangu tu kwa watu wakubwa wa kwanza kuniposti kina Gerald Ando, nikashindwa kula siku mzima. Yaani mpaka leo siku ya tatu sijala mimi. Nimeshindwa kula, nimeshindwa kunywa maji na watafuta sana. Ili maji tu nikutane nao, hata niwape kweli sina cha kuwapa, lakini hata niwashukuru kwa sababu ni watu wakubwa katika taifa hili.
Inaweza ikakurudisha kwenye muziki?
Kwa kiasi chake endapo kama atatokea watu kuendelea kumsupport Hamisi BSS.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Ali, kabla hujaendelea, Hamisi, unahitaji support. Unasema kitu ambacho kilikukatisha tamaa zaidi kwenye muziki ni jinsi ambavyo ulikuwa unakosa support. Labda kwa mtu ambaye labda anaweza akaiangalia hii interview, support namna gani ambayo pia anahitaji Hamisi afanye muziki na atakuwa comfortable zaidi kufanya muziki?
Cha kwanza mimi ndo kijana ambaye sina gharama. Mimi ukija kwangu sitokwambia nataka gari, nataka sijui nini. Mimi nipo huko zangu kijijini huko Kigamboni. Kwa kutatosha huko nitakaa, lakini mahitaji muhimu kurekodi na kufanya video na vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu muhimu kumsanii, kupata nafasi ya kurekodi na kupata nafasi ya kushoot video. Mimi nitashukuru sana hata kama kuna producer au director yote ananiona mkubwa. Ya, vitu kama hivyo.
Mimi nataka kufahamu moment ilikuwaje ukarekodi ile clip kwanza. Na hii story ndio ianzie hapo. Ulivyorekodi ile clip ukaiposti na ukapotea mtandaoni, au kuna mtu alichukua akaiposti ulikuwa hujui? Tunataka kufahamu kiundani zaidi. Na ilikuwaje ukatengeneza ile nyimbo? Ni nyimbo ipo au ilikuja tu kichwani ukaimba?
Ile ni nyimbo yangu ambayo nishaifanyaga na producer J Drama na manager Dani huko KC Record, nikarekodi muda sana. Nikaiposti tu kwa mitandao. Tena sisi vijana hatuna nguvu ya kufanya promotion, ikawa imekaa tu kama ipo store. Kwa hiyo Siku moja niko zangu nafanya shughuli zangu za uvuvi, niko zangu bichi, nikakutana na wazungu wale. Sasa Kiingereza ndo sijui, kwa hiyo ikabidi niungeunge zile no yes, nikaunga unga. Nikaweza kufanya nao kwa mara ya kwanza, lakini nikabadilishana nao namba, nikawa kwa sababu wao ni watu wa bichi bichi kule wazungu. Kwa mara kwa mara nikawa nawaona pwani kule, nafanya nao. Ilichukua muda kwa sababu unajua sisi wengine hatujasoma, vijana wa kimaskini, hatujui lugha vizuri. Kwa hiyo nikafanya nao vile na ikabidi niwaandikie. Ukiangalia kwenye video wengine wanasoma lyrics, wengine kwa sababu pia hawajui lugha, hawajui Kiswahili hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Nilimwona yule mzungu wa pembeni, yeye alikuwa hujamwandikia na alikuwa anaimba tu, tofauti na yule ambaye alikuwa amekaa pembeni. Ilikuwaje?
Yule ni rafiki yangu kwa sababu pale tulishajuana na nikaona yule ndo alikuwa wa kwanza sana kuwahi kukalili. Sababu yeye aliwahi sana kukalili. Unajua tunatofautiana katika kuelewa vitu. Lakini yeye aliwahi kukalili, lakini namshukuru pia na yeye kwa nafasi yake ameweza kunisaidia.
Okay.
Yeah.
Hamisi, kitu kimoja nataka ushare na vijana wenzio. Vijana wengi wanaamini ukisha kuwa star umeshafanikiwa kimaisha. Na wengi huenda unavyozungumza huna hela ya kununua bando, wachache sana watakuamini, wataona kama unawapanga. Share na wenzio moja ya changamoto ambazo umekutana nazo, unajulikana, tunaweza nikasema ni star tayari unajulikana, Watanzania wengi wanakufahamu, lakini unapitia mazingira magumu sana ya kufanya kazi, lakini jina ni kubwa. Share na wenzio ni changamoto gani ambazo umekutana nazo na unawaambia nini vijana ambao wanaamini ukishajulikana tu ushatoboa kwenye maisha? Na nahisi hata wewe before kujulikana ulikuwa unaamini hivyo, si ndio?
Nilikuwa naamini hivyo, nikishajulikana basi mimi nitakuwa na mahela, nitakuwa na magari, majumba.
Ehe. Share na wenzio.
Kitu ambacho watu wanabidi wafahamu kwanza kwenye kujulikana, unajua unaanza kujulikana afu zinafuata pesa. Kwa mfano mimi najulikana lakini sina pesa. Kwa hiyo nikiwa kule navua kule Kigamboni, kila mtu anaita msanii, msanii. Msanii aliyofulia, msanii aliyo vitu kama hivyo. Lakini sina namna na ukilinganisha kwenye kupata maarufu na swala la pesa ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa maarufu usiwe na pesa, unaweza kuwa na pesa usiwe maarufu. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfano mfupi wa mimi, changamoto yangu kubwa kwamba unakutana upo kwenye zako daladala. Kwa mfano nikitoka hapa nikirudi zangu Kigamboni, nikipanda kwenye daladala kila mtu anakuona sasa hivi, kila mtu amekuona kwenye Kalima TV, Kalima Story TV, kila mtu amekuona Bongo5. Sasa atasema sasa si ndio wewe bwana? Kwa hiyo muda mwingine 600 nataka umpe 700, au 100 tu muachie. Kumbe mwenyewe ndio unaenda kuvukia pantoni.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, mimi naamini una washikaji wengi sana ambao ni wasanii. Moja ya story yako ambayo nilisikia ulikuwa na ushikaji na Ibra wa Konde Gang. Ni mwanao, mmeishi wote, mmestruggle wote, lakini yeye tayari yeye kwa bahati nzuri akapata nafasi, yuko Konde Gang na nini, amesainiwa, anafanya kazi kule.
Kabisa.
Ushirikiano wako wewe na watu ambao walikuwa ni washikaji zako na wamefanikiwa kimuziki hata kama sio sana, lakini wana nafasi, wakifanya jambo na wewe litaenda.
Kabisa.
Ushirikiano wako wewe na wao ukoje, na ukizungumza nao huwaga mnaongea nini, au baada ya kufanikiwa kwa kiasi fulani wamekukata?
Yeah, mimi binafsi mimi namkubali sana. Ukizungumzia Ibra ni mmoja wa wasanii ambao nawasikiliza sana, nawafuatilia sana na pia nawaheshimu sana kwa kile wanachokifanya, lakini tofauti na hivyo wao mwenzangu ana nafasi, kiangalia ana nafasi kidogo kubwa kushinda mimi na yupo sehemu nzuri. Lakini mara kadhaa imekuwa sasa kwenye mawasiliano, unajua watu wakubwa, unampigia simu apokei, tuma message ajibu, akipokea ile aongei, unakuta mtu anapokea afu aongei, unasikia mdundo tu, unajua kwamba unabidi ujiongeze kwamba huyu mtu yuko studio huyo. Kwa au unasemaje brother Roger? Unabidi ujiongeze tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu ambariki tu kwa nafasi yake, aendelee kupambana.
Yeah.
Lakini kama mimi pia ningepata ushirikiano basi ningeshukuru, kwa sababu alipokuwa yeye si pabaya.
Okay.
Hata akanivuta mkono, bwana hebu njoo kidogo kusogea huku kwa brother. Na tumeona Harmonize ni mtu ambaye anasupport vijana wengi sana. Anasupport vijana wengi sana katika swala zima la muziki, lakini tofauti hata na muziki. Kuna wengine tulikuwa tuwajui, tumewajua kupitia yeye. Na ningependa kama ananitazama na sasa hivi na imani ananitazama aweze kunisupport au kunisaidia.
Okay.
Tangu aende Konde Gang ulishakutana naye face to face hivi mkapiga story na nini?
Hapana, sijawahi kukutana naye. Nimeomba sana kukutana naye lakini hajawahi na hataki kabisa.
Hata mara moja.
Ya, hataki kabisa.
Yaani wewe unasikia story kwa watu kwamba yeye hataki kuonana na wewe au?
Ya, kwa watu wanazungumza hataki kuonana na wewe. Sasa sijui.
Au mliwahi kugombana labda mlipishana kauli kidogo?
Sijawahi kupishana naye. Yeye mtu mkubwa bwana.
Au alijisikia vibaya baada ya kuzungumza kusema kuna nyimbo alisample kutoka kwenye ngoma yako. You remember?
Nakumbuka ni kwa sababu ni kweli, kwani ni uongo? Hata nyimbo ukizisikiliza ni kweli, ni nyimbo yangu ile ambayo mimi nilifanyaga kipindi hiko, maskini kijana wa watu mtaani huko, nikaungaunga na nikajichanga vihela vyangu vya studio. Najua unaelewa bro, tunavyopambana vijana, lakini baadaye akaja kuitumia tena, na ukiangalia bado mimi mdogo, sina nguvu, kijana wa watu wa kimaskini, siwezi kuwa na ile power ya kusema nitaenda sehemu yote nitazungumza. Kwa hiyo kuna bora muachie Mungu, maisha yaendelee.
Inawezekana ni kitu ambacho kilimkwaza labda baada ya kuzungumza vile.
Sijui kwa upande wake, lakini nilimpigia simu hata kabla kwamba ndugu yangu bwana vipi, apokei simu, lakini yote na yote mimi namtakia heri sana na nampongeza kwa kile anachokifanya, kwa sababu anafanya muziki mzuri, yupo sehemu nzuri. Mungu ambariki tu na yeye kesho kutwa aweze kusaidia wengine.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja Hamisi. Wewe kuna wengi sana ambao wanatamani hata kufanya hizi interview tu. Yaani hizi interview kuzipata ni mtihani kidogo. Labda kwa nafasi hii ambayo unayo, una uwezo wa kupigiwa simu na Roja na nani akakuomba interview ukafanya naye media yoyote ile. Wewe unaitumiaje hii nafasi?
Mimi naitumia nafasi hii kwanza binafsi kuhitaji msaada, kwa sababu hiki ni chombo cha habari, unafahamu. Yaani hapa na imani kuna Watanzania mamilioni wasiokuwa Watanzania wananitazama sasa hivi. Na ukilinganisha na hivyo tunatazama na watu tofauti tofauti. Unaweza kushangaa hapa kuna viongozi mbalimbali wananitazama, kuna wadau mbalimbali, ukiangalia watu wengi tofauti tofauti. Kwa sababu kwa mfano mimi nimejuana na kakaangu Makijuisi kupitia mitandao hii na amekuwa mtu ambaye ananisupport sana. Sometimes hata mambo yangu nje na muziki nampigia simu, Blaza Maki na shida, naambia njoo ofisini bana, njoo hapa Afrika sana Makijuisi, nakuja, anisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo hiyo moja ya sababu ya mitandao au hizi interviews zinasaidia nini. Kwa hiyo sana sana watu wanaendelea kunisupport kwa sababu ni kijana mchanga maskini natafuta nafasi. Yeah.
Okay, sawa, Ali Somani. Speaking about kuomba msaada kwa watu kukusupport. Mara nyingi na kuona kwenye interviews nyingi sana ambazo huwa unafanya na unaomba msaada na baadhi ya wasanii ambao pia ni A-list kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Msanii kama ulishi kumuomba msaada Diamond Platnumz hata kusainiwa WCB, si ndio? Lakini pia ulishi kumuomba msaada Harmonize. Unafikiria jinsi ambavyo ulivyoomba msaada kwa muda mrefu hawaamini kwamba Hamisi ana kipaji kikubwa, labda anaweza akafika kwenye hatua fulani? Umeomba msaada mara nyingi sana, sio mara ya kwanza. Interview zako mimi nazifuatilia sana. Do you think kwamba jamaa hawaamini kile ambacho unakifanya?
Kwanza mimi nachoamini kwanza ni swala la muda, kwa sababu mimi na imani sasa hivi hata hao waliowataja sasa hivi wanatazama hapa, na ukilinganisha kila kitu Brother Roger kinakwenda kwa muda. Mwenyezi Mungu ni mwenye kupanga, kwa sababu watu wanataka waone unaonesha una nini. Watu wanataka waone, ndo kama hivi nimetoa nyimbo yangu inaitwa Wewe hapa ambayo sasa hivi nafanya vizuri kwa kiasi chake, lakini tofauti na hivyo tunaona kwamba kupitia ninachokifanya napata nafasi, kwa sababu hata leo mimi kuonekana kwenye Kalima Story ni msaada tu. Leo kuonekana mimi Bongo5 ni msaada tu ambao mnamsaidia kijana wenu mdogo. Kwa hiyo naamini kwamba kuna siku na huenda wasiwe wao, lakini wakatokea tofauti tofauti. Kama nilivyosema awali, brother wangu Makijuisi amekuwa ni mtu ambaye ananisaidia sana. Mimi nakuja sana Makijuisi hapa, mdongea hata kuomba hela ya kula, mdongea anakuja na mkopa, na mdogo wangu wewe chukua tu, mimi sina haja kukukopesha hela. Unajua vitu kama hivyo, kwa sababu kijana kimaskini, kijana mdogo ambaye anapambania ndoto zangu. Kwa mimi na imani huenda wasiwe wao au wakawa wao, watu wengine ambao wanaendelea kuniona wakaweza kunisaidia.
Okay. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Wewe umetokea BSS. Na BSS na viongozi wake akina Madam Rita, sasa Madam Rita.
Ndio. Ndio.
Ingawa wapo wengine lakini wanaomfahamu wengi ni Madam Rita.
Yeye ndo yeye.
Yes, ndo kama kichwa pale. Unapitia changamoto kama hizi na wewe ni kijana wao. Ulishawahi kuwapelekea malalamiko yako wakusaidie au muingie makubaliano ya kibiashara na vitu kama hivyo, labda wakakataa kukusaidia au hujaenda kabisa kupeleka huo kuomba ucho wakusaidie, na kama haujaenda ni kwa nini? Na kama uliwapelekea kwa nini hawajakusaidia?
Mimi unajua, kwanza watu wanashindwa kuelewa dhumuni la BSS. BSS wao kazi yao ni kuonesha tu kwamba jamani kuna mtu anaitwa fulani, dunia kuna mtu anaitwa fulani. Kwa hiyo swala la kusema kuendelea kutokuendelea ni swala lako. Kwa mfano tukizungumza hivyo, kuna washindi ambao walishawahi kuwaga. Mimi sikuwahi kuwa mshindi. Walishawahi washindi, lakini sasa hivi naona kidogo namna gani. Tofauti na hivyo, wamekuwa ni watu ambao wananishauri sana. Madam Rita amekuwa ni mtu ambaye mara kadhaa nampigia simu anapokea, namuomba msaada, madam nishauri nyimbo yangu na kutumia hapo, sikiliza unaonaje. Amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Kwa hiyo mambo ya kuendelea ndo hivi leo tunapata nafasi, naonekana Bongo5, blaza zangu Roger anipigia simu ananisaidia mdogo wake, bwana kaa hapa Kalima Story tukuoje mdogo wangu, hebu kaa hapa namna gani, vitu kama hivyo.
Ulishaomba collab kwa msanii yote mkubwa akakukazia?
Bado, kwa sababu wasanii wakubwa wanakuwa wako busy muda sana, unaweza kumpigia simu mtu asipokee au mtu akawa busy na mambo mengine, lakini ninaamini siku moja itakuja itatokea, kila kitu kitakuwa sawa. Ni swala la muda.
Okay. Sawa. Gitaa lako liko wapi?
Gitaa lipo nje.
Tunaweza tukapata kidogo.
Roger ulisema nisingie nalo gitaa. Alisema nisingie nalo.
Tunaweza tunaomba tuone kidogo.
Ah, sawa.
Kwa sababu Hamisi amefahamika vizuri kama Hamisi BSS.
Clip yake ambayo ilisambaa alionekana akipiga gitaa na akiimba moja ya wimbo ambao ni wa kwake na watu wameipenda sana ile clip. Sasa kwa sababu tuko naye leo hapa, itakuwa ni vizuri pia akatupigia na sisi tukasikia, kwa sababu wengine wanaweza wakahisi labda editing na nini, si unajua tena mitandao hii. Kwa sababu tuko nao live hapa, anaweza akatupa ladha kidogo, na wewe pia ambao unatazama unafuatilia hii interview ukaona kwamba hii ni talent kweli na inahitaji kusapotiwa na Watanzania.
Kabisa.
Let's go Hamisi.
Asante.
Unaimba kabisa.
Sawa. Yeah, ah, yeah. Maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi na wewe paka kifo, milele siwezi kukwacha. Ai, na siku nikipiga bingo na sisi twame Tabata, usijeleta mazinzo nikawa teja nkadata. Oh, oh, oh. Ni wewe unayefanya nijisikie nipo juu kwenye hii dunia, ni wewe unanifuata wakati sina kitu, unanivumilia eh. Ndindindi kibaba na kujazia mwenzangu, usinipe kidogo na penzi usije ukanipimia, kaja nipa roborobo, kama nikikosa tulale bila kula bebi, mimi nawe kila siku mandondo na dona la kupima ae, mimi nawe tukanye na juisi makijuisi jamani, si za Afrika sana. Leo wamesema anakopesha jamani, twende mimi na wewe ndindindi kibaba na kujazia mwenzangu, usinipe kidogo na penzi usije ukanipimia, kaja nipa roborobo, kama nikikosa tulale bila kula bebi, mimi nawe kila siku mandondo dona la kupima eh. Mimi nawe na wasikurushero mambo ya tadiki baby, mimi nawe twende makijuisi. Leo mimi sina hela, leo mimi sina kitu, nishaongea na braza Maki katuambia atatupa juisi. Si unapenda juisi ya chungwa? Si unapenda juisi ya embe, limao au juisi ya parachichi? Niamini mimi baby, tutakopeshwa. Leo jamani, katoa ofa.
Noma sana. Bana, umetisha sana Hamisi, no, umeua sana. By the way, hongera. Unajua ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu ambacho unakifanya ujue.
Kabisa kabisa.
Okay, ni talanta kubwa ujue.
Nashukuru sana brother Roger, asante sana.
Hivi upataki zile show za kwenye mahoteli na nini? Najua tunaona baadhi ya wasanii wengine ambao wanajitafuta kujipata, wanakuwa na gitaa kama hivi, labda lesi unaweza ukamkuta sehemu ambazo ni za beach beach zile na nini.
Mimi sijawahi kupata hizo nafasi, lakini niwaombe tu watu kama kuna hizo nafasi basi wanipe kijana wake maskini. Mambo ya uvuvi nayo yanaumiza sana. Unaona mikono sasa hivi mpaka inakomaa komaa. Uvuvi, muda mwingine chombo kinazama, mnaogelea, mnafanyaje, mnapata dharuba mbalimbali baharini. Si unajua bahari ilivyo. Kwa hiyo watu wanisaidie.